Ni kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza lakini pia kufuatilia. Leo tuna topic ya leo nasema kama mitume wa Yesu Kristo au kama wanafunzi wake au kama mtu ambaye leo unahitaji kumtumikia Yesu Kristo, ni mambo gani lazima uyajue na uyafanye na uyaelewe. Ukisoma Yohana 14 mstari wa 12 anakwambia kwamba atakayemwamini zile kazi zote anazozifanya na yeye atafanya. Hicho kitu lazima ukiamini kama mwanafunzi wa Yesu kwamba lazima ufanye kama Yesu alivyofanya, miujiza, ishara, maajabu, lakini pia na yale yote na zaidi unaweza kufanya ukimwamini, kwa sababu Roho Mtakatifu ndo aliyefanya hayo ndani yake, na Roho Mtakatifu huyo huyo ndo tumeachiwa, lakini pia amesema na yeye atajidhihirisha. Kwa hiyo tuna advantage ya Roho Mtakatifu na tuna advantage ya neno lake. Kwa hiyo tunaweza kufanya mambo makubwa na magumu ambayo kihalisia ni ngumu sana kuyaelewa. Sasa jifunze, amini na elewa kwamba inawezekana. Lakini cha pili ni Mathayo 10:1. Alipowatuma wanafunzi wake aliwapa amri juu ya pepo, aliwapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe, lakini pia kupoza magonjwa yote na udhaifu wote, lakini pia na kuwaondolea watu matatizo yao na kuwabariki watu. Hicho ni kitu ambacho lazima ukijue, ukifanye, na Yesu mwenyewe alibariki watoto, kwa hiyo aliwabariki, aliwawekea watu mikono. Lakini cha tatu unachotakiwa kuelewa ni Mathayo 10:8 kwamba tuhubiri Injili tukisema ufalme wa Mungu umekaribia, ule mstari wa 7, lakini tukipoza wagonjwa, tukifufua wafu, tukitakasa wenye ukoma na tukitoa pepo, maana tumepewa bure na tutoe bure. Achana na hawa ambao kwamba mpe pesa kuombee au unatoa sadaka ndo mapepo yaondoke. Huo ni uongo na ni udanganyifu. Kumbuka uponyaji ni bure, miujiza ni bure, lakini mtu anaweza kutoa sadaka kadri Roho atakavyomuongoza au yeye kadri atakavyotaka, si kwa kulazimishwa. Na hatuwezi tukatoa sadaka fulani kuvunja mizimu fulani au kuvunja roho fulani. Huo ni uongo na ni udanganyifu. Lakini kuna pia maagizo ya huduma ambayo Mungu ametupa. Ukiangalia kitu cha kwanza kabisa kwenye Mathayo 10 kuanzia mstari wa 16 na kuendelea, kwanza tumetumwa kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo lazima tuwe na busara kama za nyoka na watu wapole kama hua. Kwa hiyo lazima tujue tumetumwa duniani, dunia ambayo ina wachawi wengi, ina watu wabaya wengi, ina wanafiki wengi, na watu waliomuua Yesu ni wale wakuu. Unashangaa kwenye makanisa, wale wakuu kwenye serikali walikuwa wanapambana na wao, wao watazidi kukupambanisha kama unahubiri injili ya kweli. Wale ambao hawahubiri injili ya kweli au injili za uongo, si rahisi kupata vita hiyo, kwa sababu shetani hawezi akawapinga. Lakini wale ambao wanahubiri injili ya kweli, wanaoshika ushuhuda wa Yesu Kristo na wanaoshika neno la Kristo, hao ndo wana vita. Soma kile kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 17. Lakini cha pili, jitahadhari na wanadamu. Kwa hiyo tutapelekwa mabarazani, tutapigwa kwenye masinagogi, tutachukuliwa mbele ya wafalme, maliwali. Lakini pia yote hiyo ni kwa ajili ya Bwana, kwa sababu hawamwamini na hawampendi, kwa sababu anashuhudia kweli na anafichua ukweli, lakini anapenda haki, hapendi udhalimu. Lakini kitu cha tatu ni Roho Mtakatifu atatia maneno ndani yetu. Kwa hiyo yale tutakayoyasema tukishutumiwa, tukisingiziwa, lazima tumsii Roho Mtakatifu atusaidie. Tusipende kuongea, tusipende kupiga kelele, acha Roho Mtakatifu aseme kwa niaba yetu. Lakini cha nne, lazima tujue tutasalitiwa na ndugu zetu, lakini pia na watu watafanikisha, watafata kutufisha, hata watafanikiwa wengine kuwafisha. Lakini lazima tukae na Yesu, tujue tunamtumikia kwa roho na kweli hapa duniani, mwisho tuurithi ufalme wa milele. Lakini tano, tunachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina la Yesu. Tutachukiwa na tunachukiwa na watu. Hivyo Roho Mtakatifu anazitenda kazi zake akitusaidia. Lakini sita, atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndo atakayeokoka. Lakini pia cha saba, lazima tujue wakitufukuza katika eneo moja au katika mji mmoja, lazima tuende mji mwingine. Lakini kitu cha nne ambacho maagizo ya Yesu ambayo ametupa katika kumtumikia kama wanafunzi wake, cha kwanza ukiangalia kwenye Marko 16 15 mpaka 20 amesema twende ulimwenguni mote tukahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo kila kiumbe, hata wanyama wanaweza kuhubiriwa Injili, hata mtu yeyote anaweza kuhubiriwa Injili. Kwa hiyo usichague huyu ni Muislamu, huyu si Muislamu. Wote wahubirie. Atakayebatizwa akaokoka akabatizwa ndiye atakayeokoka, asiyeamini atahukumiwa. Lakini cha pili, aaminie na kubatizwa ndiye atakayeokoka, asiyeamini atahukumiwa. Lakini tatu, ishara hizi zitafuatana na wote watakaoamini, wawe ni watumishi na wasio watumishi, ili mradi mtu yeyote atakayeamini kwa jina la Yesu atatoa pepo, atasema kwa lugha mpya, atashika nyoka, hata akinywa kitu cha kufisha hakitomdhuru kabisa, na ataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Haya ni mambo ambayo lazima uyajue. Kwa hiyo na sisi lazima tutoke sasa tuhubiri Injili ili neno lifanye kazi, ili ishara zifanyike likifata hilo neno, kwa sababu tunapotenda kazi na Kristo au tunapotenda kazi ya Kristo, ishara zitatendeka kuthibitisha lile neno ambalo tunahubiri. Kwa hiyo usiogope, usikate tamaa, usichoke, na unaweza kufanya mambo makubwa. Cha msingi ni kuzidi kuliamini neno, cha msingi ni kuzidi kuamini neno. Kumbuka ishara zinazofuatana na neno ni neno la Kristo. Kwa hiyo lina ishara zitafanana nalo. Kwa nini? Maana neno, Mungu anatuma neno lake ili liwaponye. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi 107:20, lakini pia Mungu ni neno, Yohana 1:1 mpaka 14, na neno hilo lilivaa mwili likaja kwetu, ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, enzi zile za karne ya kwanza. Lakini pia Yeremia 1:12 maandiko yanasema Mungu huliangalia neno lake ila alitimize. Lakini Isaya 55:11 Mungu anapolituma neno lazima litimize makusudi yake. Kwa hiyo kumbe moyoni mwetu lazima tukubali Roho Mtakatifu akae na Baba akae na Bwana Yesu akae, na Baba na Bwana wanajifunua kupitia Roho Mtakatifu. Na tunaangalia Yesu anavaa mwili wetu, lakini Baba anavaa nafsi yetu na Roho Mtakatifu anaongoza roho zetu. Soma kitabu cha Yohana 14:21 hadi 23. Maandiko yanasema anayempenda Yesu analishika neno lake na Yesu anajidhihirisha kwake. Lakini pia anayempenda Yesu, Baba na Bwana watakuja waweke makazi ndani yake, ina maana kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo neno la Baba si tu la Baba, ni la Yesu Kristo. Kwa hiyo neno lile la Yesu alilolihubiri ni neno la Baba. Kwa neno lilipokuja duniani lilivaa mwili ambaye ni Yesu Kristo, lilivaa mwili ambaye ni Yesu Kristo, akazaliwa kwa Bikira Maria. Kwa hiyo tukaona utukufu wa Baba kwa sababu lile neno liliongozwa na Roho Mtakatifu, likatumwa na malaika, na lile neno lilipewa nguvu, ambapo ule nguvu ilikuja kumfunika, tukiangalia Luka 1:31 mpaka 35. Kwa hiyo neno lile lilipovaa mwili akawa ni Kristo, ukawemo ufahamu wa Baba ndani yake, lakini likaongozwa na Roho ambaye ni Roho Mtakatifu, na sasa tunaye Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Bwana Yesu Kristo ni matokeo ya Roho Mtakatifu kujumlisha nguvu za Baba zilizomfunika Mariamu kama kivuli. Kwa hiyo kilichozaliwa ndani yake kikawa kitakatifu. Kwa hiyo akatengenezwa mwana wa Mungu, akatengenezwa mwili usioharibika, akatengenezwa mwana wa Adamu, ni mkombozi wa ulimwengu, ni moja Mungu pamoja nasi, yani Emanueli. Soma Luka 1:31 mpaka 35 na soma Mathayo 1:21 mpaka 23. Kwa hiyo Yohana 14:21 anakuambia aliye na amri ya Bwana na kuzishika ndiye anampenda, naye huyo atapendwa na Baba, naye Bwana atampenda na kujidhihirisha kwake. Lakini Yohana 14:23 anakuambia mtu anayempenda Bwana atalishika neno lake, Baba atampenda, naye Bwana na Baba watakuja kwake waweke makao ndani yake. Haya ni mambo ambayo Bwana Yesu alitufundisha, ni mambo ambayo lazima uyaamini kama unataka kutembea katika nguvu ya Mungu. Kumbuka ufunuo huu utaweza kukusaidia unapomjua Yesu Kristo vizuri, Baba vizuri, Roho Mtakatifu vizuri, ndipo utatembea na nguvu ya kiroho, na ndipo watu wa giza hawatokuweza, na ndipo Baba atakupenda na kujifunua kwako. Kumbuka maarifa unapoyakosa unaangamia. Maandiko yanasema Hosea 4:6, watu wangu wameangamizwa kwa Kukosa maarifa, na kwa sababu umeyakataa maarifa, na mimi nitakukataa usio kuhani wangu, na nitakataa watoto wako. Lakini pia maandiko yanasema Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini akasema, nyie mlioniamini, mkikaa kwenye mafundisho yangu, mkikaa kwenye neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo ningependa leo uzidi kufuatilia mafundisho haya, usiache kulike, kushare, comment, usiache kutembea na ufunuo huu wa Roho Mtakatifu ili uzidi kushinda na kuwa mtu mwenye nguvu rohoni na mwilini. Nawapenda. Thank you for watching.